Hatuna mafiga ya kienyeji hayapo, na wakati mwingine ardhi ya chini imekuwa ni ngumu. I mean, no, ina unyevu. Moto unaweza ukawashiwa chini au ukatengenezewa kwa uchanga. Tuko pamoja? Sasa hapo umeuanzia tu chini kwa sufuria kubwa. Sawa?
Madam.
Kuna trench fire.
Sogea kidogo.
Dosi na kuna trench. Hizi zote ni kwa ajili ya kupikia. Hapo unaweza kupika sufuria moja, lakini hapo una uwezo wa kupika moja au mawili au matatu. Sawa? Yanapokuwa mabichi, unaweka kuni zako hapo katikati unapika. Inakusaidia maeneo yenye upepo mwingi, hii inafaa vizuri sana. Lakini kwenye pori, kwenye mamisitu mengi pia inafaa kwa sababu magogo yako mengi. Kumbuka, gogo ni bichi, sio kavu. Ukiweka kavu litawaka, litaungua. Reflector fire. Reflector fire inatumika katika matumizi ya aina ngapi?
Mbili.
Mbili. Moja ni kuota, kupasha mwili joto. Lakini mara matumizi mengine tunapasha mwili joto, lakini wakati huo tunaoka mikate. Tunaoka mikate, tunachoma nyama. Sasa nimewasikia wengi wanasema unatundika huku huku huku, huku, hatuweki huku. Hii inaakisi joto lisiende kule, linarudi wapi? Kwa hiyo kile unachotaka kiive kinakaa huku. Tuko pamoja?
Sawa.
Kinakaa wapi? Huku. Na tunapopima joto tuna namna ya kupima centigrade ngapi, hiyo nitakuja kuwafundisha. Ukiweka mkono hivi umbali fulani unakujulisha ile joto ni centigrade ngapi. Tuko pamoja? Kwa hiyo unaweka ile tray yako ya mikate au skonzi zako ziko hapa. Zikikaa hapa ile joto linarudi hivi. Kwa hiyo zinaiva taratibu, baadaye unaona zinakuwa nyekundu. Kwa hiyo hata kama ni nyama za kuchoma tunachomeka huku, zinakaa hapa kwenye moto taratibu, unageuza tu. Hata mkate unaweza ukauoka kutumia kijiti. Ukishakanda unga wako unaweka kwenye kijiti, na vizuri ile kwenye kijiti unaweka hapo. Unakula taratibu, unaiva taratibu. Unapiga story, kumbe mkate nao unafanya nini? Hizi altar fire. Ulivyoanza hivyo magogo yalivyokaa yatakuwa yanashuka taratibu. Kwa hiyo ukiyaweka mengi, tunapotengeneza choto tunapenda kutumia hii njia. Mnataka kuungua mimi au hata wakiungua sawa. Hii ni altar fire, sawa? Ndio tunautumia mara nyingi kwa masimulizi. Iko hii aina moja, lakini iko aina nyingine ambayo wengi hawawezi kuitengeneza. Ile inataka utaalamu. Unapanga chanja zako za kuni toka chini mpaka juu. Unalaza magogo makubwa chini, sawa? Mawili yanakaa hivi, alafu makubwa kama sita yanalala juu. Alafu tunaweka mengine hivi yanalala tena mengine kwa juu. Yanalala tena hivyo hivyo mengine, hivyo hivyo mengine. Alafu moto tunauwashia katikati juu. Tunapowasha katikati moto juu, hapo katikati penyewe pana magogo yaliyowekwa katikati si makubwa sana, ni ya kawaida. Kwa hiyo moto utakapokuwa unawaka unakwenda hapo chini, na huo ndio unadumu muda mrefu kuliko huu. Sawa? Kwa sababu ule ukianguka unaangukia katikati humo humo, yanarudi yote wapi? Katikati, katikati, mpaka yaje yaishi yale ya chini. Umechukua muda mrefu. Huo wengi hawawezi kuitengeneza. Sisi hatuna vile visufuria vyenye mikono. Kwa hiyo tunatumia kamba kijanja. Unapotumia kamba, mara nyingi tunatumia kamba za kuchuna. Kwa sababu mwindaji porini anachuna nini? Kamba. Zile kamba mbichi ukizifunga hivyo haziungui mapema. Tuko pamoja? Kwa hiyo ile inaweza kakaa hapa, ya hapa iko wapi? Nitengeneza kimuhuri chapu chapu na picha huko. Siona sasa imegoma. Hiyo watapiga picha itatia aibu. Jamaa unawaka taratibu. Tuko pamoja? Kwa hiyo mara nyingi mwindaji hana vitu vingi. Hapo sana sana atachemsha maji ya kunywa au chai na kadhalika. Wa shimo, moto wa shimo huu tunapenda kupanga mawe kuuzunguka ndani. Ukishachimba shimo unapanga mawe, weka sufuria pale. Unapanga mawe kuzunguka. Unapopanga mawe kuzunguka maana yake ni nini? Ukiwasha moto kwenye moto wa shimo tayari unaendelea kupasha yale mawe moto. Yale mawe yanapata moto, yanapata moto, yanapata moto. Wakati huo hapa tumeweka hii ni tripod stand. Tunaita ni tripod stand kwa ajili ya kuweka sufuria, kwa ajili ya nini? Kwa hiyo wakati sufuria linaiva huku juu, vyakula vingine vinaiva, unaendelea kuivisha vyakula kule, mawe yale yanapata moto. Utakapomaliza unatoa moto wote, mawe yamepata moto, unaweka mkate wako, unafunika.
Unaweka nyama yako unafunika. Ni oven hiyo tayari. Haleluya.
Amina.
Unaweka hapo, unawagawia watoto. Hiyo inaweza kuchukua ile sufuria, bado ina uwezo wa kuchukua sufuria lingine dogo linaloingia wapi? Ndani. Linaingia ndani. Hapa nikilazimisha linaingia ndani. Ndio. Sawa. Likiingia hapo chakula kinamwagika hapo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hiyo wewe unawagawia tu au unatunza, iko salama kabisa. Tutaendelea kujifunza vifaa vya kambi mbalimbali kesho au jioni.
Huu ni moto wa mwindaji. Huu ni wa kwanza na mwingine wa pili hapa, si ndio? Moto wa mwindaji. Ngoja ni kurekodi kabisa kwa natoa maelezo.
Unashusha unachomea huku ni kali, joto likiwa limeshafika wala kutosha. Kwa huku itachelewa sana kama una haraka ya kuwahi.
Kwa hiyo ukiweka hapa Altar fire. Huu ni moto wa altar fire. Huu ni moto wa magogo. Ni moto wa magogo. Huu ni T fire, huu moto ni T fire. Moto wa magogo rogi fire. Sasa ile rogi fire. Huu moto unaitwa cross fire. Huu moto unaitwa reflector fire. Kama mnavyoona huu. Altar fire. Altar fire. Moto wa shimo.